Naam, wapendwa wote wa tabaka mbalimbali, nawasalimu katika jina la Yesu. Hamjamboni? Nawashukuru sana kwa kuja kufariji babangu hapa. Kitu cha kwanza ningependa kumwongelea baba ambaye ametuacha, yule amelala hapo. Kabla niendelee, unajua nakuangako na shida ya mguu, kama mnaweza niruhusu nikaketi chini, naweza sasa kuwahadithia mzuri. Sasa mimi sijasikia vizuri venye huyu ndugu yetu ametuacha. Unajua huyu ndugu yangu siku moja alinifanyia kitendo ya ajabu sana. Na kwanza kabla nifike hapo, ningependa kwanza kushukuru Mungu kwa mambo ambayo alifanya kumchukua babangu hapo. Ingawaje ni kazi ya Mungu, si ndio? Sasa kama kuna mtu alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa ni baba yangu. Baba yangu siku zote angefanya jambo mzuri ili watu wampigie makofi. Nakumbuka siku moja baba akisimama akisema ya kwamba ametamani msichana wa jirani. Na katika hii harakati ya kutamani msichana wa jirani, ilibidi ile siku jioni yake amenituma mimi, nimeenda nimemwitia msichana wa jirani. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Yaani baba yangu kila siku alikuwa anafanya kitu mzuri ambayo wananchi wakiangalia hivi wanaburutika na yeye. Watu walipenda tabia zake zilikuwa mzuri. Baba yangu hangeona kuku ya jirani aiwache. Angejikaza ama angejikakamua hiyo kuku ikuwe hiyo siku ndo mboka ya jioni. Huyu alikuwa baba yangu mzazi ambaye amelala. Bwana Yesu asifiwe. Baba yangu siku zote mipaka ya shamba hangewahi kosa kusuluhisha. Angejaribu juu chini akuje asimame katikati, apate share kidogo ya hiyo mpaka ya watu ambao wanapigania mashamba. Emwisa kali kario. Omanye chisa chindala sesi embechangakho mubukusu. Omanye nikhale ndindi, mala nabone owasiefwe namwe papa wange akandikhile, niwulila bubi sana. Khubele papa kakhaba omundu oyeta bandu, omundu wa bandu. Papa khakholakho sindu sibi tawe. Nakakholakho sindu sibi, onyala warasa endayo angaki, mala wambola ori papa kakhola sindu sibi. Lakini papa, even if you have slept, you have did it. Omanye papa khukhola abana bewe khuba bari, wabone esese? Esese nakamila mu class 2 khubele papa oyoyo. Samukhupilakho chimbi. Papa oyoyo niye wakila esese nakama mu class 2. Papa abele sakasima esese some tawe. Samwabona kimima kia papa engiawa kimilayi? Baba yangu alikuwa hataki mwanafunzi katika boma lake, na alisimama kwa ukweli wake, na hakuna mtoto hata mmoja ambaye alienda shule akafika standard 3. Hiyo itakuwa maajabu. Namwe khembe Abaluya. Naam, kwa sababu ya muda, naona kisoko au mguu inataka kufikia kisoko, na ningependa sana isifikie. Ningependa kukata speech ikuwe fupi kabisa. Lakini papa mkimzika, mhakikishe kuwa mnaanza na kokoto. Yaani mkifikisha chini jeneza, weka kokoto juu, alafu mnaweka simiti kidogo, sawa sawa? Wewe nani, nyamaza kwanza. Huyu ni papa yangu, usianze kufanya vitu ambayo sisi hatutaki hapa. Mimi nasema kile kitu kizuri papa amefanya, na wewe uko hapo kupinga. Mjinga kabisa. Sawa? Sasa mkianza kuzika, anza na kokoto ndani, yaani mnahakikisha hataamuka tena. Si mnaona? Mnahakikisha huyu mtu hataamuka tena. Unajua mnaweza weka mbaya mbaya hivi mtu aamuke usiku akuje, tumuone tena, na hiyo haikukuwa hali yetu. Mungu akishachukua mtu anakuanga amechukua, si ndio? Kurudi tena hiyo ni kama atakuwa anataka fimbo, lakini he has did it. Amefanya kazi mzuri na tumemshukuru. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Namwe sakali kario? Bali Wele alase sinanu roho yake mahali pema mumapepo. Namwe sina?
Lakini nekhamalilisia tawe, embolela sa basengecha nabase nende bawandaye nende omukhaye wokhulekhile, namwe mayi ni omukhaye wokhulekhile awo, nandi pole. Na namanano nenya khuhakikisia mbo khendekhekho sindu sititi anyuma, yakhabako pole elabayeta, namwe sakali kario. Ya, hiyo speech yangu unajua imekuwa ndefu kidogo, kwa sababu nami najivunia kwa kuwa na baba kama huyo, na singependa kwenda mambo mingi, bali papa, abundu niyo khocha, shetani akhoyo kakhuharibisha, wakhole kamakhuwa kamalayi sana. Wele abe nenawe. Mwawulile? Mwakhapa luyoka esese, sendoba khuloma bung'ali tawe. Bung'ali bwara Yesu abundu, namwe sakali kario. Let us just speak just and truth matters. Namwe sakali kario. Na kwa hiyo muda, omanye ndalomanga sa nandi mala, lakini sekhemala ta, wakana ninyokhe nje niye male. Wele sabawa chikhabi ko, murio.